Our border is a disaster,
Kupitia mtandao wa Twitter, Ron DeSantis ametangaza rasmi jana jioni kuwa atawania uraisi.
and the president flounders. But decline is a choice. Success is attainable, and freedom. I'm Ron DeSantis, and I'm running for president to lead our great American comeback.
Ukusanyaji maoni unamwonyesha DeSantis akiwa mbali kidogo nyuma ya Donald Trump. Watabiri wa masuala ya kisiasa kama Daniel Cox, mkurugenzi wa Survey Center on American Life katika taasisi ya American Enterprise, anatahadharisha kuhusu ukusanyaji mapema wa maoni.
Polls are helpful. They can.
Ukusanyaji maoni unasaidia, unaweza kutuonyesha tuko wapi kwa wakati huu katika kinyang'anyiro hiki, lakini hili liko wazi.
DeSantis alikuwa mbele katika maoni miezi michache iliyopita, lakini umaarufu wake uliumizwa na kuelezea vita vya Ukraine na Russia ni mzozo wa kieneo, mikutano isiyo na umuhimu na wafadhili tajiri, na imeonekana ameshindwa kujiunganisha na wapiga kura binafsi.
Hello, Florida.
Uungaji mkono kwa Trump bado una nguvu kubwa miongoni mwa conservative, hasa wale wasiokuwa na elimu ya juu na kipato cha juu. Lakini gavana wa Florida ameonyesha nguvu yake katika upande mwingine kwa wanachama wakuu wa Republican, anasema Cox.
Trump was thought to be the favorite among white evangelical Christians, but polling shows, at least at this stage, that they seem to like DeSantis does as well.
Trump alidhaniwa anapendwa miongoni mwa wazungu wengi, Wakristo wainjilisti, lakini ukusanyaji maoni unaonyesha kwamba walau kwa wakati huu wanaonekana kama wako vizuri na DeSantis pia.
Trump anajigamba kumbadilisha DeSantis kuwa mbunge wa kawaida na kuwa gavana kwa mihula miwili.
It's a true honor to be standing here endorsed by the President of the United States. Merit must trump identity politics.
Huyo alikuwa DeSantis akiongea kwenye Twitter jana Jumatano jioni, moja ya vijembe kadhaa alivyovielekeza kwa Trump, japo sio moja kwa moja. Lakini kilichobeba vichwa vya habari ilikuwa ni kufuatiliwa sana kwa jukwaa la kijamii wakati wa matamshi yake. Kwa DeSantis kumshinda Trump, atahitaji kuwasilisha kwa matamshi yenye nguvu kuhusu mgombea wa mbele wa Republican, anasema William Galston katika taasisi ya Brookings.
And if Mr. DeSantis wants the Republican,
Hawezi kumzunguka Trump, inabidi apite kupitia kwake. Itamlazimu aonyeshe nguvu yake katika kukabiliana na Trump, kwa vile Trump atajaribu kuonyesha jinsi anavyokabiliana naye.
he is going to have to show as much strength.
Timu ya DeSantis pia ina matumaini kwamba wapiga kura wakati wa uchaguzi wa awali wa Republican watavutiwa na rekodi yake nzuri huko Florida. Kama gavana, DeSantis alipiga marufuku utoaji mimba baada ya wiki 6 za ujauzito, alizibana haki za mashoga na wale waliobadili jinsia na kutangaza hadharani mapambano dhidi ya kampuni ya Disney, mwajiri wa pili mkubwa sana katika jimbo hilo. Gavana huyo hivi sasa anajikuta akibadili mwelekeo na kumlenga Donald Trump. Khadija Riyami, VOA, Washington.